Zaidi ya kamera 42 za CCTV zilizogharimu mamilioni ya pesa mwaka 2012 zinasemekana hazifanyi kazi kama inavyotarajiwa jijini Nairobi.
Inasemekana kuwa serikali ya kaunti imeshindwa kuzishughulikia kamera hizo za usalama. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamewahakikishia wananchi kuwa wameimarisha usalama, kwani wao hutumia kamera zao ambazo zipo katika kila barabara ya jiji la Nairobi na pia Mombasa.
Hiki ni chumba ambacho maafisa usalama hufanya kazi usiku na mchana kufuatilia yanayonaswa kwa kamera za CCTV ambazo zimewekwa katika maeneo mbalimbali ya barabara za Nairobi. Tumefika hapa kujionea jinsi maafisa wa polisi hutumia kamera za CCTV katika juhudi za kuimarisha usalama. Na hapa wanaona kila kinachoendelea katika barabara zote za Nairobi. Hili ni eneo ambalo maafisa husoma arafa wanazotumiwa na wananchi wanapokuwa na tatizo. Baada ya dakika chache, mwananchi alipiga ripoti kuwa kuna moto umezuka katika nyumba moja mtaani Buruburu. Bila kupoteza wakati, maafisa wa polisi walifuatilia kupitia kamera zilizoko karibu na nyumba hiyo.
Pia vitu kama namba za gari, number plates, tunaweza kuzoom na kuipata. Na pia kuna room fulani kwa jinsi ya kiteknolojia, pia kuna room fulani hata kama gari inaenda kwa kazi speed, tunaweza kuisimamisha alafu tunaizoom na tunapata details.
Kutaka kuthibitisha zaidi iwapo kamera hizi zinaweza kumfuatilia mtu, tunampigia simu mwanahabari mwenzetu ambaye anatoka katika jumba la Nation Center. Kamera hizi zina uwezo wa kuivuta sura karibu ili kubaini sura ya mtu endapo anafuatiliwa na polisi. Kwenye simu tunamwambia tupungie mkono. Hii ni kamera ambayo inamulika eneo la barabara ya Kimathi na pia Kenyatta Avenue.
So kila roundabout imechukuliwa, lakini pia kamera inaweza kuchukua zaidi ya karibu kilomita 1, kamera moja ukiwa pahali straight.
Kulingana na msemaji wa polisi Charles Owino, kuna mikakati kuhakikisha kuwa kamera hizi zimewekwa katika barabara mbalimbali kote nchini.
Wezi wanatumia mbinu moja tu. Kama wamezoea kuibia watu area fulani saa fulani, unaweza kumonitor, na ukiwa unaweza kumonitor unaweza kumcapture na kuchukua sura yake na kuweza kumfuatilia na kuzungumza na wale maofisa wako katika ground.
Hizi ni baadhi ya kamera ambazo zilivunjwa na hazifanyi kazi. Zinasemekana kuwa miongoni mwa kamera 42 ambazo ziligharimu takriban shilingi milioni 437. Inasemekana kamera hizi hazijakuwa zikishughulikiwa kwa sababu bado hazijakabidhiwa serikali ya kaunti. Hayo ni kulingana na afisa anayeshughulikia masuala ya barabara kaunti ya Nairobi, Frederick Karanja, ambaye alisema hayo akiwa mbele ya kamati ya uhasibu wa mali na umma. Kulingana na maafisa wa polisi, kamera zao za CCTV ni thibitisho kuwa jicho la polisi halilali na pia wananchi wapo salama. Na kwa wahalifu ambao wamezoea kuwahangaisha wakaazi, hawana chao, kwani wanaonekana popote walipo. Halima Gongo, NTV, Nairobi.